Watazamaji na wasikilizaji wa Star Extension Radio, karibu kusikiliza idhaa za Kiswahili. Kwa majina naitwa Isidor Kashulu kutoka Moba, jimbo la Tanganyika, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Afrika ya Kati. Na kwanza ni habari kwa ufupi. Hali ya usalama bado kuwa tulivu katika eneo nzima ya Moba, hasa katika vijiji vya Kala na Kalolo magharibi mwa tarafa, baada ya kushuhudiwa makabiliano kati mwa majeshi ya serikali FARDC na wanamgambo Mai Mai katika kijiji cha Kala wiki iliyopita. Watoto wapatao 65,791 katika eneo ya afya ya Moba watapewa tena kwa mara ya tatu chanjo ya kupiganisha maradhi ya kupooza, hivyo kuwakinga zaidi na maradhi hayo, kwa mujibu wa madaktari wa afya. Na maandalizi ya kufikiwa uchaguzi mkuu Disemba 23 inakwenda salama katika kitongoji cha Moba, kwa mujibu wa mwenyekiti wa tume huru ya uchaguzi Iseni. Habari kamili. Mkuu administrata Mumbere Kagheni Didier amethibitisha siku hii ya Jumatano Oktoba 3 kuwa bado hali ya usalama inakwenda nafuu ndani mwa tarafa ya Moba, ambamo mnaripotiwa vitendo vya upungufu wa usalama kila kunapokucha. Mumbere alisema migogoro ya urithi wa mali, madaraka, mipaka ya viwanja na mashamba, migogoro ya kisiasa, umaskini na hali mbaya ya uongozi wa serikali iliyopo ni vyanzo vya usalama kuwa mdogo ndani mwa tarafa ya Moba. Hadi sasa wasiwasi unaendelea kutandaa miongoni mwa wakazi wa vijiji kadhaa katika nchi ya Kansabala baada ya makabiliano kati mwa majeshi ya serikali FARDC na wanamgambo hapo Septemba 24 katika kijiji cha Kala magharibi mwa tarafa kwa umbali wa kilomita 25 na mjini Kirungu. Makabiliano yaliyosababisha shughuli baina kadhaa kuzoroteka ikiwemo wanafunzi kushindwa kwenda shule kwa wazazi kuyahama makazi yao wakihofia usalama. Mumbere amewataka wakazi kurejea makazi yao ili hasa kuwapa nafasi watoto kwenda shule.
Ni ile situation ya Kala ndiyo tunaendelea kuyachunguza na kuyafuatilia sana pamoja na conseil ya sécurité yote ya territoire. Kungambo ambayo ilipitika pale Kala, tunakuwa na wajeshi pale na wajeshi wanaendelea kufuatilia hiyo mambo mpaka tuifikishe kwa mwisho, lakini tunaomba wakaaji wote wa Kala pamoja na wakandokando waweze wakarudi ndani ya manyumba yao juu tuangalie kama masomo inaendelea.
Taarifa za umma zinasema wakazi wanakisia kurudi vijijini mwao kwa wanamgambo wanaendelea kujipenya katika kijiji cha Kalolo ambacho awali kimefahamika kama ngome ya wanamgambo ambao wanaonekana wakiendelea kufanya mazoezi na kuahidi kusema watapambana na majeshi ya serikali. Administrata wa tarafa wa siasa na uzamini akifungamana na vyombo vya usalama amefanya ziara ya masiku mawili katika kijiji cha Mpala. Mpala ni kijiji kikuu cha udongo wa Mpala kaskazini mwa tarafa ya Moba, umbali wa kilomita 75 na mjini Kirungu, ambako amekutana na umma kujihusisha na hali ya usalama wakati huu wa karibu na uchaguzi. Amesema inakuwa lazima kutembeleana na umma kuhamasishana juu ya amani na usalama. Amethibitisha Kilila Kalunga Laurent kwamba hiyo ndo imekuwa lengo la ziara hiyo.
Nilifanya ujumbe mwenye kuwa na muungano mkubwa. Niliwaambia watu wa Mpala, kwanza niliwapongeza kwa sababu raia wa Mpala ni raia wenye kutafuta amani na ni raia wenye kutaka amani. Sheferika ya Sabala ndio sheferi yenye kuitwa siku hizi sheferi rouge au zone rouge, kwa sababu umo ndimo mnapatikana maafa, mauaji wa vijana wa Elema. Kwa hiyo nikawaambia vijana wa Mpala washikilie ule moyo wanao wa kulinda amani ndani ya grupema yao, kwa sababu muda wa uchaguzi umesogea. Wawe hatari, wajitahadharishe na wafanya siasa. Wafanya siasa watakapoingia kwenye maeneo mbalimbali, kutakuwa wengine wa kutafuta kuleta chokochoko, uchaguzi hautafanyika nini na nini, tufanye hivi. Kwa hiyo nilienda kutahadharisha raia wa Mpala Wawe raia wenye kuwa na msimamo wa kulinda amani wanayoitaka kwa ajili ya maendeleo ya groupement. Usalama tumeuacha salama, na ndio sababu nimewahamasisha zaidi kwa kuambia kwamba wasipime kujitumbukiza ndani ya ule upuuzi unaofanya wale wengine.
Mpala ni udongo mojawapo wa udongo wa nchi ya Kansabala inayokumbwa na migogoro baina kadhaa, ambamo ni ngome ya vikundi vya wanamgambo Mai Mai wanaojiita Element. Kilila amethibitisha kuwa usalama unakwenda nafuu katika eneo hilo. Sultani wa udongo Lungulungu nchi ya Kansabala ameelezea sikitiko la kuhamishwa kutoka makao yake na wanamgambo Mai Mai. Kafwimbi Kabele Lungulungu amesema hayo akiwa mjini Kirungu alimojihifadhi kuhofia usalama. Hata hivyo, alisema wanamgambo wanamtishia kwa mauaji yeye pamoja na viongozi wake kadhaa wa vijiji.
Kama nafika hapa ni wakati natoka Kalemi, kufika kumlango nikakuta afia mbaya, ikakamatiwa lokalite wa kwangu kupelekwa kwenye makao yao, wakamdai bunduki bule bwenyewe waliyetupatiaka kwa kurudisha kuleta, unaanza lombwa kulipiwe mapesa hata tupate na madhara ingine ishokuwa ishofanana. Ni hivi niliona kama ile afia hairuhusu, nikafika kukimbia, nakimbilia mapori, nafanya juma mzima niko mapori. Sasa pori haikuniweza kunichunga, niliona kama njo maeneo yao wanatembelea, ndio maana nilifika kutoka nafika paka hapa Kirungu.
Na hivi sasa wale wanamgambo wanapatikana maeneo gani?
Banafumikana nafasi ya Katonge na Mulamina pale kwa Matipa mlima Chondama.
Alafu wanatuambia kama Kalolo kuna makambi mbili ya wale wanamgambo. Wewe kama sultani unasemaje?
Ndiyo hiyo kambi kulingana mimi nilifika tu ni kwanza kusikia tu, sikukamilisha kusema nijue au nifike kuhakikisha. Juu balianza kuniletea tu habari bakisema kama wana makambi mbili. Sasa ila yenye kusikilika sana ni kambi hiyo yenye hapa Mulamina mulima Chondama. Hii fasi ingine njo abayaniambia kwa nijue kama kuna kundi ingine.
Na kwa sasa hali ya usalama ikoje katika yale maeneo?
Ingali tu wasiwasi tu, sababu kungekuwa kama kuko usalama mzuri singekimbia.
Wakati huo Sultani Lungulungu amewatolea mwito wanamgambo kutua mishale chini na bunduki za vita wazirudishe kwa serikali ili kuimarisha usalama.
Ndiyo, ningewaomba tu batulie, batulie kwa kuwa mavote ipite mzuri na watu barudie mumugini, batoto basome, sababu hii afya inaanza kuonekana, inamaanisha kama masomo batoto hawatasoma. Hata kuendelea kwa kilimo itaweza kushinda kwenye woka, watakimbia kuacha maeneo yao. Nikikuwa naomba sana batoto batulie, batulie.
Vijiji vya Kalolo, Katonge, Mulamina na Matipa vilioko kwa zaidi ya kilomita 30 na mji wa Kirungu vinabaki bila ya wakazi kwa sababu ya kuwepo makambi ya wanamgambo hao ambao wanaelezewa kupewa majifunzo na mkuu wao Mutono ambaye anaendelea kutafutwa kwa makosa ya kumuua sultani mkuu wa nchi ya Kansabala Kisimba Kabonde Albert aliuawa mwezi Juni mwaka huu. Unaendelea kusikiliza idhaa ya Kiswahili kunako Star Extension Media. Watoto wa chini ya miaka 5 kiasi cha 140% wamepata chanjo ya kupiganisha maradhi ya kupooza. Idadi hiyo imetolewa katika mkutano wa upekuzi wa pamoja wa mwenendo jumla wa kampeni hiyo ya kupiganisha virusi vya polio iliyofanyika muda wa siku 3 toka Septemba 27 hadi 29 katika eneo ya afya ya Moba. Daktari mkuu mwangalizi wa eneo ya afya ya Moba, Eric Mwamba Tundole, amesema kuridhiwa na matokeo ya kampeni hiyo licha ya kuitisha kuboresha kazi zaidi kwa kampeni ya chanjo dhidi ya maradhi hayo inayotarajiwa kufanyika kwa mara ya tatu mwaka huu kuanzia Oktoba 11 hadi 13 kufuatia kalenda ya chanjo iliyobainiwa na Wizara ya Afya mjini Kinshasa, amesema Mwamba katika mkutano huo siku ya Jumatano Oktoba. Daktari huyo amewakazia waangalizi wake kupekua yale maeneo bado kuna watu wanaoendelea kukanusha watoto wao kupewa chanjo ili kuzidisha zaidi uhimizaji.
Kampeni hiyo inafanyika nyumba kwa nyumba. Watoto wapatao 65,791 kutoka eneo nzima ya eneo ya afya ya Moba wanatarajiwa kupewa chanjo hiyo inayoandaliwa na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa hisani ya shirika la watoto duniani UNICEF na lile la afya ulimwenguni IMS. Karibu mwezi mmoja sasa kunashuhudiwa uhaba wa maji kwenye bomba za maji katika kitongoji cha Moba. Wakazi hasa zaidi wanawake mjini Kirungu wanaonekana vikundi vikundi muda wote wakienda na kurudi kutafuta maji kwenye visima. Taarifa kutoka shirika moja la umma limethibitisha mapigano makubwa yameshuhudiwa kati ya wamama waliokuwa wakifia zamu ya kushota maji katika bomba moja la maji pembezoni mwa mji wa Kirungu. Mwenyekiti wa kampuni la maji Regideso amethibitisha kuwa kuna uhaba wa maji kwenye bomba za maji ni kutokana na mirija ya maji iliyopasuka. Hata hivyo, amesema wanaendelea na shughuli la kuunga mirija, ila tatizo ni kuzofika kwa mirija hiyo, kwani ni ile iliyoachwa ikiwekwa na Wabelgiji mnamo miaka ya 1990 ambayo sasa inalazimu kubadilishwa. Wiki hii mkuu wa administrata wa tarafa Mumbere Kageni Didier ameitisha wakazi kuwa wavumilivu, kwa amesema mirija ya maji imefikishwa tarafani kutoka mjini Kalemie kwa ajili ya kubadilisha maeneo hayo yanayoleta utata. Na hatimaye orodha kamili ya wagombea viti vya ubunge wa jimbo na ubunge wa taifa katika tarafa ya Moba imetangazwa rasmi kunako kitengo cha tume huru ya uchaguzi CENI. Idadi ya watu 115 wamejitokeza kugombea ubunge wa jimbo kwa ajili ya viti vitano na watu 75 kwa ajili ya viti vitatu vya ubunge wa taifa. Hadi sasa operesheni ya maandalizi ya uchaguzi wa Disemba 23 inakwenda salama, amethibitisha mwenyekiti wa kitengo hicho cha tume huru ya uchaguzi CENI Fredi Kalombe. Na huo ni mwisho wa idhaa zetu za Kiswahili. Kwa kukamilisha, uwapa tena muktasari wake. Hali ya usalama bado kuwa tulivu katika eneo nzima ya Moba, hasa katika vijiji vya Kala na Kalolo magharibi mwa tarafa, baada ya kushuhudiwa makabiliano kati mwa majeshi ya serikali FARDC na wanamgambo Maimai katika kijiji cha Kala wiki iliyopita. Watoto wapatao 65,791 katika eneo ya afya ya Moba watapewa tena kwa mara ya tatu chanjo ya kupiganisha maradhi ya kupooza, hivyo kuwakinga zaidi na maradhi hayo kwa mujibu wa madaktari wa afya. Na maandalizi ya kufikiwa uchaguzi mkuu Disemba 23 inakwenda salama katika kitongoji cha Moba kwa mujibu wa mwenyekiti wa tume huru ya uchaguzi CENI. Na huo ni mwisho wa idhaa zetu za Kiswahili, nikiwashukuru Chief Officer Atanazi Mukea na Coordinator Manager Christian Berogane na wote waliosikiliza idhaa zetu za Kiswahili. Mimi ni Isidore Kashulu nikiwaageni hadi wakati mwingine. Kwa heri kwa sasa.